Leo au na saa zetu za leo ni kuhusiana na kuzisafisha nyoyo zetu katika magonjwa makubwa ambayo leo umma wa Kiislamu imepelekea umma kuharibika, watu kutokupendana, mazingira kuharibika, kutokujibiwa dua, yani kiufupi mambo yote katika mgongo wa ardhi yameharibika kwa sababu ya nyoyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza sana kuhusiana na moyo, kwa sababu mwanadamu ni zao la stori ambayo ameiamini kutoka katika moyo wake. Kwa maana leo mimi na wewe hapo tulipofikia imetokana na stori ambazo tuliziamini kabla ya kufika leo, kwamba tukisoma tutakuwa mashekhe alhamdulillah, tukifanya biashara fulani tutafikia katika makamu fulani, tukifanya jambo fulani hivyo. Yani kila kitu kimetokana na stori ambalo uliamini kuhusu wewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufikisha hapo ulipofika, na Allah akajalia moyo wa mwanadamu kuwa ndio sehemu yake yeye anayoiangalia. Ikiwa tutakuwa na nyoyo chafu, nyoyo za kutokupendana, nyoyo za kinafiki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa mtu bahati mbaya, amekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake haujasalimika na magonjwa hayo, itakuwa ni hasara kubwa kabisa, hata kama mtu akaswali masaa 24. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu. Allah ananukuu maneno ya Nabii Ibrahim alayhi salamu, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, ewe Mola wangu, usinifezeshe, usinidhalilishe, ya Rabbi, usiniaibishe siku ya kufufuliwa viumbe, siku ambayo, sikia maneno ambayo Allah anazungumza. Ibrahimu anamwambia Allah, siku ambayo yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Anasema usinifedheshe ya Rabbi, siku ambayo mtu haitomfaa mali yake, alichuma mali kiasi gani katika mgongo wa ardhi, kila sehemu akawa na majumba na pesa kibao. Siku ambayo mtu haitomfaa mali yake wala watoto wake, watoto we na watoto wa aina gani katika mgongo wa ardhi, anasema illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule atakayefika kwa Allah, amekufa, amefufuliwa, yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo wake uko safi kabisa, au na chuki na watu, au wasengenyi watu, au zungumze maneno mabaya kwa watu. Leo bahati mbaya tuliyokuwa nayo, sura zetu, miili yetu, kitu ambacho kinaonekana katika sura zetu na yale yaliyokuwepo katika nyoyo zetu viwili tofauti kabisa, vitu viwili tofauti kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya moyo ndio sehemu ambayo Allah anaiangalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalii miili yenu. Mashallah, mtu ana mwili mzuri, anapiga gym, sio anapiga hea, na body mzuri, alhamdulillah. Allah angalii mambo hayo, Allah angalii miili yenu, wala ila suwarikum, na wala Mwenyezi Mungu angalii sura ya mtu amejipodoa mpaka wanja, mashallah, alhamdulillah, imependeza, mtoto mzuri. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, mtume wa Allah anatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia nyoyo zetu na matendo yetu. Katika hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlaumu sana mwanadamu, anasema abdi, mja wangu, umenifanya mimi kuwa ni katika dunia wanaokuangalia. Leo tukiamka asubuhi, kila mmoja anatafuta maji yako wapi, anawe usoni, apige mswaki, anatoka anaenda tu kununua mkate tu kwa ajili ya chai, lakini tayari waja wamuone katika hali mzuri. Lakini je, katika nyoyo zetu, mambo tunayoyafanya usiku, tabia zetu, miamala yetu, chuki na watu, kuwasengenya watu, mambo mengi mengi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, katika nyoyo zetu yapo yamekita unafiki. Wallahi, ikiwa tutaswali tutafanya mambo makubwa sana katika mgongo ardhi, tutafunga, tutaswali, sijui tutafanya mambo gani, lakini tunasimamishwa mbele ya Allah. Allah akiangalia moyo wa mwanadamu anaona chuki, akiangalia moyo anakuta unafiki, anakuta usengenyi, anakuta uongo tu tofauti na matendo ambayo alikuwa anayafanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni abaa mansura, na tunamwomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu.
Kwa sababu nyoyo ina kawaida ya kubadilika badilika. Mshairi anasema ma summiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhari alqalba min qalbi wa tahwilihi. Anasema moyo kwa Kiarabu unaitwa qalb. Qalbu kwa Kiswahili maana yake ni kubadilika. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqallaba ma'alu shahid taqallaba uryanan walau kana kasiya. Anasema mtu akiwa hayuko tayari kuvaa vazi la uchamungu, taqallaba, kwa maana ubadilika, ugeuka, anakuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Kwa hiyo moyo, ma summiya alqalbu illa min taqallubihi, moyo kuitwa qalbu kwa sababu una kawaida ya kubadilika badilika. Alhamdulillah, leo kwa katika safu za Waislamu unampenda Allah, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, unawapenda Waislamu wenzako, kwa sababu moyo kawaida yake kubadilika badilika. Kesho utaona mtu kaacha yale mambo, mara akaingia kwenye mambo sio dini kabisa. Hatuoni tuna mifano mingi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameionyesha kwangu mimi na wewe kuhusiana na moyo. Kwani wangapi walikuwa katika mambo ya ushakawa, mambo maovu, akaona ngweni ache mambo ya tarabu, mambo ya miziki, akaingia katika toa, wakawa wanamtangaza Allah kote kote, mikoa yote, lakini baadaye moyo ukambadilisha tena, akaingia kule kule ambako walikuwa wanakukataa zamani. Hiyo ndo sifa ya moyo, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa kila siku anazungumza maneno, anamwambia Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Anamwambia Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi thabbit qalbi, nakuomba udumishe, uzidishie moyo wangu katika dini yako. Angalia mtume wa Allah, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah amempa ofa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni maasum, akosei, lakini pia Allah amemsamehe dhambi zake zilizopita, zilizotangulia, zinazokuja, zilizopita, Allah amemsamehe, lakini bado ananyanyua mikono kwa unyenyekevu, anamwambia Allah, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, na kuomba hudumishe moyo wangu katika dini yako. Unaona jambo la moyo lilivyokuwa kubwa. Leo unaweza ukampenda mwanamke, alhamdulillah, mwanamke umempenda mapenzi makubwa kabisa, lakini kesho inakuja chuki, bughudha kubwa, hakuna mtu sempenda kama yeye. Wangapi walipendana wakafunga ndoa, lakini mpaka leo hii tunazungumza wako mahakamani wanashtakiana kwa sababu ya majumba. Hawa zamani walipendana. Huo ndio moyo, kawaida yake kubadilika badilika. Tunahitajika sana tumwombee msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atupe moyo uliokuwa safi kabisa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, innal quluba, tena akatumia nuni tawqidi thaqila kuonesha uzito na uhakika wa jambo hilo. Akasema innal quluba, hakika ya moyo, la tasda, upata kutu, kama yasda'u alhadid, kama kinavyopata kutu chuma. Chuma kikipata kutu hakina habari tena. Kama kilikuwa sehemu ya kupitishia moto, tochi, redio, haiwaki tena kwa sababu kuna kutu, haipitishi kitu ndani, kilichokuwepo ndo kile kile. Hata moyo wa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia hivyo. Moyo wa mwanadamu pia unapata kutu kama kinavyopata kutu chuma. Utashangaa yule Muislamu mbona anaswali swala tano, lakini matendo yake si Uislamu. Uislamu tunawapa hapa tu msikitini, toka nje ukaone matusi yeye, kutukana yeye, ana miamala mizuri na watu, kwa sababu tayari moyo umeingia kutu. Moyo ambao haujaingia kutu, Allah anatueleza dalili yake ndani ya Qur'an, anatuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Anasema waumini wa kweli ni wale ambao innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah, kwanza kama moyo hujakufa sikiza maneno haya. Anasema idha dhukira Allahu, anapotajiwa Allah, amesikia aya inasomwa kwenye Qur'ani, amesikia mtu anazungumza maneno ya Allah, kwanza wajilat qulubuhum, moyo unatetemeka, moyo unajaa hofu, ametajwa mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa hilo akasema, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zinaposomwa aya zake Allah Subhanahu Wa ta'ala, zadatuhum imanan, imani inazidi na wazidishia imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, na hakuna wanaomtegemea yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndo sifa za watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu kuwa watu wenye imani, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu tuwe katika watu hawa, watu wenye sifa za imani. Akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo zetu ziwe na hofu, zikisomwa aya za Allah imani izidi, na tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Kwa mara ya pili, bila kusahau kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, katika hutuba ya kwanza tumeeleza kuhusiana na moyo. Moyo ni kama mlango ama kama chumba au kama nyumba. Moyo hauwezi kuharibika bila kupita katika mlango maalum. Kwanza, moyo una milango, kuna masikio, masikio yanaharibu moyo, macho yanaharibu moyo, mdomo unaharibu moyo, pua pia inaharibu moyo. Ikiwa tutaamua sasa kubadilisha, tusafishe moyo wetu, ikawa hivi vyumba tujafunga, itakuwa ni sawa na hakuna, kwa sababu tunasafisha chumba, lakini vumbi likitoka linakotoka linaingia ndani. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kufunga macho yetu. Allah akatuambia ndani ya Qur'ani, wa qul lilmu'minina yaghudhu min absarihim, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao chini. Wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna, na waambie waumini wa kike pia wainamishe macho yao chini. Faida yake nini? Allah ametujalia sehemu kubwa wanaume tuna matamanio. Zuyina linasi hubbu shahawati minan nisai, Allah amepamba matamanio kwa kila mwanaume, amekiweka kielementi katika huo moyo ambao tunauzungumza. Allah ameweka mwenyewe kwa ajili ya kututahini. Utakapomuona mwanamke lazima mwili wako utakuwa tofauti na kawaida, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tuinamishe macho yetu chini, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia an-nadharatu ni sahmu masmumu min sihami ibilisa, kuangalia ni kubaya sana, ni mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Utakapomwangalia uzuri wa mwanamke, utakapoangalia maumbile ya mwanamke ukayatamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ule ni mshale tayari umekwenda kuchoma katika moyo. Lazima moyo uharibike, moyo utapata matamanio, utatafuta njia yoyote ya kusababishia wewe matamanio yale yaweze kukuondoka. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa dawa kwamba waumini wanaume bwana, muinamishe macho yenu. Na Mtume akasema tena, an-nadharatul ula laka wa thani alaika, kuangalia, ukiangalia mara ya kwanza hakuna makosa, ukirudia tena ukaangalia kwa matamanio unakuwa na makosa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, lazima tuhifadhi macho yetu, kwani wangapi na wangapi katika mgongo ardhi wamefanya jitihada kubwa kwa ajili ya Uislamu, wamefanya mambo makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza, wakapata mwisho mbaya kwa sababu ya macho. Kuna bwana mmoja alikwenda kufanya ibada Maka. Amefika pale, yule bwana anaonekana dua yake anazungumza maneno neno moja tu, anasema Allahumma akhrijni minad dunya musliman, Allahumma akhrijni minad dunya musliman, Allahumma akhrijni minad dunya musliman. Watu wanakwenda pale wanaomba vitu mbalimbali, wanaomba akhera, ya Rabbi tupe mazuri duniani, tunakuomba tupe mazuri akhera, tunakuomba ya Rabbi utupe mambo mbalimbali. Lakini yeye dua yake ilikuwa moja tu. Watu wanamsikia, shekhe akamfuata akamwambia, ehe, kimekupata kitu gani? Mbona dua yako ni moja tu? Watu wanaomba dua mbalimbali. Akasema indi kiswa, mimi bana na kiswa. Anazungumza, macho anapata wekundu,
anatokwa na machozi, anamwambia mimi nina kiswa kimenitokea, naogopa. Akamwambia ma kiswatu, kiswa chako kimekutokea jambo gani? Sikiliza, anasema mimi nilikuwa na kaka zangu wawili. Kaka yangu wa kwanza Allah alimjalia kumpa ilmu na akawa muadhini.
Katika moja ya misikiti huko kwetu ameazini miaka 40. Allah subhanahu wa ta'ala akamchukua akaondoka katika maisha haya. Tumemzunguka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yeyote mwenye kuwa neno lake la mwisho la ilaha illa Allah anaingia peponi. Tumemzunguka tunamwambia sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kaka yetu ulimi unashindwa kutoka, kwa sababu kila siku yeye alikuwa anaazini miaka 40, kila siku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, lakini yupo kitandani. Kaka yangu maneno yale anashindwa kabisa kuyatamka. Mwisho anatokwa na roho, anasema mimi niko mbali na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baina al-mashariki wal magharibi, akafa aliyakuwa ni kafiri. Akaja kaka yake mwingine tena ameazini miaka 30, na yeye pia hali ndo hizo, anakufa na ukataa Uislamu. Alikuwa kila siku anawaita watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia tatizo nini? Kitu gani ambacho kimepelekea hayo yote? Akamwambia moyo. Moyo wao kaka zangu hawa, nyoyo zao walikuwa wajihifadhi na matamanio. Ukiangalia kwenye simu zao, akawa anazungumza anasema kwenye simu zao ukiangalia kuna picha chafu tu, wamehifadhi miziki. Dini ya Allah waliizoea, wakaona ni kitu cha kawaida kabisa. Wanaswali ndiyo swala tano, lakini hakuna amali zingine zozote ambazo zinawakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kanacho macho yao haya, hakuna kitu kinachowazuia kuangalia. Wakiona barabarani, wakiona kwenye simu zao watu wa miziki, walikuwa watu wa aina hiyo, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwapa mwisho mwema, wakaondoka katika hali kama hizo. Angalia wawili hawa walikuwa watu ambao kila siku wanawaita watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi pamoja na wewe tunatakiwa tufanye jitihada ya aina gani? Mimi na wewe kusengenya ndo hatushikiki. Kumsema mtu kwetu limekuwa ni jambo la kawaida kabisa, kitendo ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekikemea sana ndani ya Qur'ani tukufu. Tayari tunazichafua nyoyo zetu. Mtume wa Allah akasema, man kana fi mu'min, mwenye kumzungumza jambo muumini mwenzake, ma laisa fihi, jambo ambalo ana, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika usawa wa watu wa motoni. Mmekaa tu sehemu mnapiga story, bwana fulani ule kitu fulani, bwana kitu fulani, mnachekeshana, mnazungumza kitu kile hana tu, mmesikia hamna ushahidi nacho. Anasema mtu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamweka katika usawa wa watu wa motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo hayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisafishe nyoyo zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi pamoja na wewe atuondoe katika maisha haya hali ya kuwa nyoyo zetu ziko salama kabisa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.